Mashindano hayo yenye lengo la kuitafuta timu ya taifa itakayopeperusha bendera ya jeshi kwenye mashindano ya majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Burundi kuanzia mwezi Agasti yameendelea kwa michezo tofauti kupigwa. Katika mchezo wa volleyball, timu ya JKT ilikubali kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya Ngome, huku katika mchezo wa basketball timu ya LFC ikishindwa kutamba mbele ya Ngome kwa kukubali kichapo cha vikapu 95-61. Baadhi ya makocha na wachezaji wa timu za Ngome na JKT katika mchezo wa volleyball wametambiana kila mmoja kuibuka na ushindi kwenye mashindano hayo ya mkuu wa majeshi.
Ni mkubwa kwa kweli, nashukuru kwamba at least mpaka newcomer anakuja. Kwa mfano kama nani Nyika umeleta vijana ambao ni wapya, kwa hiyo challenge zipo pamoja kwa sio sana, kwa sababu ndio mwaka wa kwanza huu kushiriki mashindano haya, sio mbaya sana.
Ni mazuri kwa upande wetu kwa sababu tumejiandaa vizuri. Na naamini kwamba hata waandaaji wameandaa vizuri mashindano haya.
Kufanya vizuri kwa sababu mashindano haya tunaenda kwa mtindo wa ligi, kwa hiyo tutarudiana kwa kila timu tuliocheza nayo, na hii ndio timu yetu, mechi yetu ya kwanza, na hawa tutarudiana nao tena.
Tujiandaa vizuri na tunahakikisha tutachukua ubingwa.
Una lipi la kuambia wachezaji wenzako?
Naambia tu wajitahidi ili tuipeperushe bendera ya JKT.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufikia tamati Juni 6 mwaka huu, ambapo yanatarajiwa kufungwa na mkuu wa majeshi nchini Venance Salvatory Mabeyo.
Miongoni mwa michezo ambayo inapigwa katika uwanja wa Abdalla Twalipo hapa katika kambi hii ya jeshi ni pamoja na mchezo wa mpira wa miguu kati ya timu ya Nyika pamoja na AFC, ambapo matokeo yamekuwa ni 1-1. Kutoka hapa Twalipo, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.